Mwingine amenipigia ananiambia, mchungaji, nimepewa nafasi lakini sijui kompyuta. Nikamwambia beba kwanza kompyuta baadaye. Akabeba hiyo nafasi, amekuja ofisini ananiambia, mchungaji, nimeshabeba lakini kompyuta sijui, na ofisini kuna kompyuta. Nikamwambia sasa unatakaje? Akasema niombee nijue kompyuta. Nikamwambia mimi sikuombei ngo, nenda kasome. Mimi sio mitume na manabii wanaodanganya na kuwekea, utajua kompyuta alafu utalijua mwenyewe utakalokumbana nalo. Kompyuta unajua kwa kuwekewa mikono. Nikamwambia hivi, kasome usiku na wakati huo Musa ndio alikuwa ana kashule ka kompyuta hapa. Nikamwambia Musa, fundisha usiku na mchana. Na ndio maana vijana ninasema hivi, ukimaliza unajua jambo moja, jua na lingine na lingine na lingine na lingine na lingine. Jamani, amina watu wa Bwana. Wakati wa likizo jifunze na ka kompyuta. Ukipata nafasi jifunze na udereva, hata kama ni binti una leseni yako ya driving, una leseni yako ya kompyuta, PowerPoint unajua, Power Excel unajua, Microsoft Word unajua. Ikitokea nafasi wanakuuliza unajua PowerPoint ndio nini? Hata unene rabo kandara bakandara hawakupi kazi. Sisi enzi zetu my friend, ukimaliza degree una 100% ya kazi. Mameneja walikuwa watu wazima kama sisi. Ni manager, una dereva, una mtu wa typewriter, maana zamani ya kompyuta hazikuwepo. Sijui una nini. Siku hizi haya makampuni binafsi hayataki ujinga wa kuajiri wazee, wanaajiri vijana kama ninyi, lakini wanataka kijana ambaye ni full package. Wakiajiri kompyuta anajua, gari anajua, nini anajua, nini anajua. Akifika ofisini anachapa mwenyewe, akichapa mwenyewe anatoa report, kwenye marketing yupo mwenyewe. Hivi mnanielewa? Jiongeze ndugu.